Sio kila kitu lazima kiwe na siasa. Mimi wamachinga ninawaona kama service providers. Mnatoa huduma, lakini hamwezi kutoa huduma kiholela. Sisi tulishakubaliana, na jana nikachukuliwa nikaenda kuoneshwa maeneo yaliyopangwa na wamachinga. Sasa kuna malalamiko makubwa humo, watu wataka kugombana, kutengeneza ugomvi. Na najua kwamba wengine mlishahamia kwenye maeneo, sasa mnataka kutoka, mnataka mkuu wa mkoa atume kamati ya ulinzi na usalama, jeshi la polisi liende likakamue watu na nini. Waandishi wa habari wameshaandaliwa wa kutengeneza soo moja kubwa huko kwenye magazeti. Alafu rafiki zangu hawa mnataka kwenda kutengeneza soo wakati Mama Samia anapewa chama Dodoma. Mnataka mimi nitafsiri vipi? Tumeshawagawia maeneo yenu, kama hamridhiki njooni. Hamji kwa mkuu wa mkoa, hamji kwa mkuu wa wilaya, mmekwenda mmejazana kule, mmevamia, mnafanya fujo. Mnataka mimi niwashuhudie ili mada ibadilike. Tuache kuzungumzia kura za kishindo alizopata Mama Samia Dodoma, tuzungumzie swala la machinga wa Mwanza. Mnatumwa na nani? Nimemwomba mkuu wa usalama wa taifa na polisi, mwambie waangalie. Twende tukaona, siwafinye kwanza. Kuna jambo wanatafuta hao. Kwa nini hawakuja kumwona Adam Malima? Niko hapa kwa ajili yenu. Bwana, kule tulikopewa mazingira mabaya, hamna maji, hamna nini. Na kweli mimi nimekwenda, nimeenda kuyaona mazingira hapo kwenye soko la nini juzi tumekwenda pale. Hapo. Miromo. Nimetoa maagizo pale pale kwamba kama hili ndio eneo mlilowekewa machinga, hawezi kufanya biashara hapa. Au sikusema mimi? Yes. Nimesema watengenezeni mazingira mazuri zaidi. Amina akaniambia tumeanza kule kastaki. Akaniambia anajenga huku katikati ya mji. Nikamwambia staki. Wajengeni mazingira pale pale. Kwa sababu Mwanza ni mji mkubwa, hauwezi kuwa na soko Kariakoo moja. Utakuwa na Kariakoo, utakuwa na Buguruni, utakuwa na Temeke, utakuwa na nani. Ndio na Mwanza nyinyi mjioni nyinyi wakubwa. Sasa hatuwezi wote tuka concentrate soko moja tu katikati ya mji. Watu wote wa Mwanza tutakwenda pale katikati, inawezekana. Kwa hiyo masoko ya pembeni kama machinga wana nafasi zao, watengenezeni mazingira mazuri zaidi. Nimemwambia nani yule wa nani yule wa TARURA yuko wapi? Kuna ile barabara pale juzi nikakwambia wanalalamika hawana sehemu ya magari yao kuingia kushusha mizigo karibu na kadhalika na nini. Nimekwambia nimekupa siku 7, nenda kawatengenezee. Mkurugenzi wa Nyamagana yuko wapi? Kuna eneo pale umewawekea eti pale ndo atafanya pana nyoka, pana nini, kila kitu pako pale. Kawafanyieni usafi, kawatengenezeni mazingira ili waje tuseme sasa hapa mnapopakimbia pako hapa. Sasa ile idea ya kwamba wametoka pale wamekwenda kukaa mjini, wanapima upepo, wanataka serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia ifanye fujo ili na wao waseme tunawafanyia fujo. Msikubali kutumika. Mimi sitaki ugomvi na nyinyi, lakini ugomvi na nyinyi hamuuwezi. Waulizeni watu wa Mara. Unakusanya watu katikati ya mji. Mwanza is a modern city. Tunataka kupiga huo mji wa kitalii hapa. Wazungu wanakuja yes yes, mzungu anataka mafenesi. Unataka kuweka na nini? Vitunguu nini katikati ya barabara nini? What is this nonsense? Tunatokaje kuwa mji wa kitalii, mji wa kisasa? Kila eneo mnataka mwisho nimeambiwa eti kuna watu wanataka wa machinga waje kufanya biashara nyumbani kwa mkuu wa mkoa. Inawezekana? What is this? Jamani, mimi nimekaa London for a long time. Hata London kuna machinga. Mweupe mlete mzungu, mlete wamachinga wako London. Asikwambie kitu kitu, wako. Na mtu yoyote ananibishia hapa, aniambie ananibishia.
Liverpool Street wanapangiwa taratibu. Every Saturday, every Sunday wanafunga mitaa, na hiyo ndio financial center ya Uingereza. Tunafunga mitaa pale, hiyo ni day ya nani. Wapo street vendors, wapo. Unafunga kule nani Liverpool Street mashariki ya London, East London, unakwenda Finsbury Park kule on the west side, unafunga mitaa. Street wanapiga machinga siku hiyo. Lakini kwa utaratibu. Basi ukijiamkia tu eti katikati mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa pale usimame ufanye, inawezekana wapi? Hapo mtaka kuwa mji wa kisasa, mji wa kitalii, mji wa nini? No, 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 no. Tusiende huko. Sasa mimi nakuombeni wa machinga, nendeni mkazungumze na watu wenu. Mimi siwafanyii fujo, lakini mkinifanyia fujo ndani ya mkoa wangu wa Mwanza tutaonana. Lakini I will not hold them responsible. Sio wale, nitawanyinyi wawili nyinyi. Ndio nitawachukueni nyinyi, nitasema nyinyi ndio mmelianzisha. Kwa sababu wale watu wanakusikilizeni nyinyi. Kawaambieni waondoke kwenye maeneo, warudi kwenye maeneo waliopewa. Kama kuna mambo tutazungumza. Njooni. Na kati yenu nyinyi nasikia kuna Usimba na Yanga. Yanga bingwa, lakini Simba ndio mcheza mpira mkubwa. Mkajitathmini wenyewe, sijui kati ya nyinyi nani anacheza mpira mkubwa, nani mwenye wafuasi wengi, na lakini mimi I just want peace in Mwanza. Nataka amani, nataka raha, nataka salama. Ndio ninachotaka Mwanza. Na nataka kila Mtanzania wa Mama Samia awe na fursa ya kukua kiuchumi ndani ya mkoa wa Mwanza. Lakini pawe na utaratibu. Basi hizo ndio salamu zangu kwenu wa Machinga. Mimi na nyinyi damu damu, lakini twende kwa utaratibu. Na sitowafuata wao, nitafuata nyinyi viongozi kwamba nyinyi ndio mnahamasisha hili jambo. Naomba tukae.